Kwa kitatokea kitu kama hichi. Shenzo, ndio maana ulikuwa unanifukuza. Unaniambia kuwa haupo sawa, hauhitaji kukaa na mtu yoyote yule, kwa sababu ulikuwa unajua mwanamke wako anakuja. Na ndio maana mimi nilipomuona yule dada barabarani niliamua kumfuatilia, kwa sababu nilijua moja kwa moja anakuja hapa kwako. Dada, mimi mumeo namjua vizuri sana. Ni heri tukose wote, mimi na wewe. Nikitoka hapa nenda kusema kila kitu kwa mumeo. Uzuri ushahidi ninao.
Moyo wangu na siri, usiku naiwaza, nikikuita moyoni, wewe unanisikia. Siri ya ndoa, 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 wewe ndio ndani yake. Siri ya ndoa, siri ya ndoa, siri ya ndoa, siri ya ndoa.
Wewe huku unatokea wapi? Na mbona upokei simu? Kule nyumbani kuna mdogo wangu ameenda, hivyo hakumkuta mtu yoyote, na kupigia wewe simu hupokei. Nikaona heri nirudi mwenyewe.
Nilitoka mara moja, nilienda kwa rafiki yangu. Aya, twende.
Twende wapi wewe? Nataka jibu. Ni rafiki yako gani ambaye amehamia huku? Alafu unajua sipendi kuwa unatoka toka bila kuniambia eh?
Sawa, nimekuelewa. Twende nyumbani.
Da, brother, we acha. Yaani ni majanga tu. Kuna jamaa alikuwa ananikimbiza. Eti anahisi mimi natoka na mke wake.
Anahisi au ni kweli? Kwa sababu sio kawaida mtu akuhisi alafu akukimbize bila ya kuwa na evidence yoyote ile. Hebu niambie ukweli. Unatembea na mke wa mtu, si ndio?
Hapana bro. Yule mimi ni ex wangu. Alikuja kwangu na sio kama mimi ndo nimemuita. Alikuja mwenyewe. Unajua kabla hajaolewa alikuwa ni mwanamke wangu na hatukuachana kwa kweli. Sasa amekuja kule getoni kwangu, kwa bahati mbaya akasahau simu yake. Wakati nampelekea nikamkuta yupo na mume wake. Si akaanza kuniungia na mimi nikaona hapa cha muhimu ni kujitetea kwanza.
Shenzo, acha mchezo kabisa na wanawake za watu. Wewe hujaoa na kitu usichokijua mke anauma sana. Kwa hiyo epuka mapenzi na mwanamke aliyeolewa. Na mtu anayetembea na mke wa mtu hana tofauti na mwizi. Hukumu yao siku zote huwaga ni moja tu: polisi, kuuawa na watu wenye hasira kali au kupigwa blashi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana mdogo wangu.
Lakini bro, mimi sijafanya chochote kama nilivyokuambia. Na yeye ndo alianza kunitafuta mimi. Hata nyumbani sikumuita. Alikuja yeye mwenyewe tu.
Haijalishi, maana sio kila anayefungwa jela basi atakuwa na hatia. Alafu wakati mwingine mtu anafanya maamuzi kutokana na halmashauri yake ya kichwa inavyotaka. Akithibitisha analoliwaza, hauwezi kumbishia. Mfano hai huyo aliokuwa anakukimbiza leo, angekukamata ungekuwa na kauli gani ya kumwambia? Ungekuwa na njia ya kumuelewesha kama unavyonielewesha mimi kwamba haujalala na mke wake wakati una simu yake? Aisee, narudia tena, mchezo na wanawake za watu acha. Acha mdogo wangu.
Shemeji langu hilo, shemeji langu la nguvu. Unajua kitu usichokijua ni kwamba mimi nakukubali sana. Na katika wanawake wote ambao mtaa aliwahi kuwa nao, we ni kiboko yao. Yaani, mimi nakukubali sana. Na sio kwa uzuri tu. Yaani hata kwa hekima wewe ni namba moja.
Mpauko umeanza mambo yako. Kama ungekuwa unanikubali sana mimi, si ungemzuia mtawa asimuoe yule mwanamke? Una lolote? Hebu nitokee hapa. Unanipamba tu.
Shemeji, acha kusema hivyo. Hivi unajua mimi nimekupambania sana. Yaani mimi ndo niliyekuwa namba moja kukupambania, ila nilizidiwa pointi pale nilipoona wewe umeolewa. Na kama unavyojua katika hii jamii yetu hakuna mwanamke mwenye wanaume wawili. Mambo hayo wanayaweza wale wanyama. Ng'ombe ndo naona watano wanakimbizana barabarani, mwanamke mmoja ng'ombe watano. Lakini kwetu sisi binadamu ni ngumu, haswa kwetu sisi wanaume ni ngumu kuwa na mwanamke mwenye wanaume wawili wawili. Ila huwezi amini mimi nimekupambania sana shemeji yangu.
Haya, niambie unasemaje?
Ehe, hapo hapo sasa. Unajua nini? Mtawa alikuwa ameshaelekea kibla kukuwa kama mwanamke wa pili. Ila wewe ndio uliyevurunda ulivyojikuta miradi yayo kamrekodi. Ukafanya roho yake ikunje, kile kikuone itamani kukuokotea mawe. Ila nikushauri kitu, kama utakuwa tayari kufuta hizo video, mambo yatakuwa sawa, kila kitu kitawezekana. Yaani mnaweza mkaanza upya. Au vipi mrembo?
Hebu nipishe huko. Eti nyoko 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 nyoko. Kumbe kunipamba kote huko unataka mimi nifute video za mtawa? Yaani kuzunguka kwako kote ndo akili zako zimeishia hapo. Kwa hiyo mtawa amekosa watu wote wa kuwatuma, ameamua akutume wewe. Kwa kuwa unaniweza sana au vipi? Yes kidume. Kwa nini asije mwenyewe mpaka kutume wewe?
Ah, jamani shemeji yangu, mbona tulikuwa tunaongea vizuri sasa hivi? Mbona unaanza kubadilika? Wewe unafanya haya yote kwa sababu ya mtawa, na mtawa ameshakuelewa sasa hivi, anataka mambo yakae vizuri.
Acha mapepe, futa hizo video, tulia uolewe.
Sasa nisikilize we Kibaraka. Yes, amekutuma na mimi narudisha salamu. Nenda kamwambie ni lazima afuate ninachokitaka mimi. Na kama ataenda tofauti, basi mwambie ajiandae kuwa superstar. Aidha ajikute kwa Mange Kimambi ama Telegram wanapotrend wenzake.
Amara, Amara, kumbe ndo uko hivi. Mwanzo makucha yako ulikuwa umeyaficha, sasa hivi ndo umeona uyatoe. Sasa hivi ndo unajikuta Amrishipuri. Warai.
Hemu funga hilo domo lako wewe. Nisikilize. Kama akikutuma tena kwangu, basi kataa. Maana nitakufanyia tukio hilo ambalo hutaamini macho yako. Amara ni mmoja tu.
Karibu sana Shenzo. Vipi? Mbona ghafla kama hivi? Maana siku zote ujio wako si tumezoea mpaka upige simu. Lakini leo umekuja ghafla tu. Kwema kweli huko ulikotoka?
Kiukweli shemeji, huko ni kwema tu. Lakini nimekuja kuwasalimia leo kwa surprise. Vipi? Kuna ubaya?
Hapana. Hakuna ubaya wowote. Hapa ni nyumbani kwako. Unaweza ukaja muda wowote ule unaojisikia. Alafu sisi ni familia. Tunatakiwa tuishi kwa upendo na umoja. Yaani namaanisha tunatakiwa tushirikiane.
Ya, ni kweli. Lakini mbona papo kimya sana? Uko peke yako?
Ndiyo. Mimi nipo mwenyewe. Fina kaenda sokoni na kaka yako kama unavyomjua. Yaani akitoka asubuhi kwenda kazini, hawezi kurudi mpaka ahakikishe jua limezama. Kiza kikiingia ndo unamuona anarudi. Kwa hiyo niko mwenyewe tu. Gozi, mbona umenisurprise hivyo mume wangu? Yaani leo umerudi mapema? Sasa hivi tu hapa nimetoka kumwambia Shenzo huwa unachelewa kurudi.
Shenzo, kwa nini unakuja nyumbani kwangu bila taarifa?
Kiukweli brother, kulingana na ile situation ambayo nilikuelezea pale, nimejikuta nimeshindwa kabisa kukaa getoni kwangu, na ndio maana nimeona nije huku kwako, na mimi nilijua nitakukuta.
Lakini ulitakiwa kunipigia simu kwanza. Alafu tangu lini mimi nikashinda nyumbani? Na kitu kingine, kama umeona kote huko shida kunitafuta kwenye simu, kwa nini usingekuja kazini kwangu mpaka uje nyumbani direct?
Gozi, mume wangu, mbona unamwataki hivyo mdogo wako kama kafanya kosa kubwa? Kwani kuja kutusalimia hapa kuna shida yoyote? Hebu mwache apumzike, ukizingatia ndo kwanza kafika. Ungesubiri utaongea naye baadaye.
Nancy, nahitaji kuzungumza nawe mara moja. Nifuate.
Shenzo, usijisikie vibaya. Tunarudi sasa hivi.
Hivyo mwanamke unanitafuta nini mimi wewe? Eh? Shida yako mimi nikupige, nikuumize, nikuue kabisa, si ndio? Ili nifungwe.
Umesema unaenda kwa rafiki yako. Kwa hiyo yule ndo rafiki yako ulienda kumsalimia, si ndio?
Mume wangu, hebu punguza hasira tuongee. Ni wewe tu umeelewa vibaya. Mimi sijaenda kuonana na yule mtu. Ni vile tu labda tumeongozana njia moja, lakini mimi sijamuona kabisa.
Hebu acha kunifanya mtoto mimi wewe. Kwa nini mtokee njia moja? Wote wawili kwa nini mtokee njia moja? Mamu, wewe mamu, nitakuchakaza vibaya mno mimi wewe. Wewe unijue?
Hebu nisikilize mtawa. Unanihukumu kama vile umenikuta naye chumbani. Tuhuma unazonipa ni kama vile umenifumania naye. Kama unahisi na kudanganya, basi twende kwa wewe rafiki yangu ili ukamuulize kama nilienda kwake. Pia uthibitishe kama ni kule kule bondeni nilipotokea.
Sasa kama hamkuwa pamoja, kwa nini akimbie baada ya kuniona mimi?
Hata sielewi. Huenda anakuogopa tangia siku ile pale. Mume wangu, hebu tuache kugombana kisa mtu asiyekuwa na faida kwetu.
Tena na bahati sijamkamata. Ningemtawanyisha katikati vipande viwili. Na tena ndo ingekuwa fundisho kwa kunguru wote wanaozengea zengea kwenye kiota changu.
Ungeishia kufungwa wewe. Anyway, mbona sijamkuta mdogo wako na ulisema amekuja nyumbani?
Itakuwa aliondoka. Hebu lete simu yako nimpigie.
Oho, simu yangu nimesahau kwa rafiki yangu.
Yaani unawezaje kusahau simu yako?
Ni bahati mbaya. Hebu ngoja nikakuchukulia vocha dukani ili uje umpigie mdogo wako.
Yaani wewe unakuwaje mzembe kiasi hicho? Unasahau vipi simu? Simu. Haya, fanya haraka.
Hivi ni nani aliyemruhusu Shenzo kuja hapa nyumbani kwangu? Tena wakati ambao mimi sipo. Ameanza lini mazoea hayo?
Gozi, yule si mdogo wako? Kuna tatizo gani yeye akija kutusalimia? Ana haki ya kuja hapa.
Kwa hiyo unamtetea. Sasa kwa nini aje wakati mimi sipo? Mazoea ya kijinga nyumbani kwangu siyataki. Tena naomba hii iwe mwanzo na mwisho. Na kama atakuja hapa bila taarifa za kwangu mimi, basi mfukuze. Sijui unanielewa.
Gozi, unajua awali ulipokuwa unaongea nilikuwa nahisi kama unatania hivi, lakini muda unavyozidi kwenda nazidi kuona uhalisia wako. Gozi, sikuwahi kufikiria kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hichi. Yaani leo Shenzo ni mdogo wako, unataka kumfukuza na kumwekea limit ya kuja humu ndani. Vipi hiyo siku akija ndugu yangu, si unaweza ukamtupa nje na mabegi? Sasa nisikilize. Shenzo ni mdogo wako wewe. Mimi sina mamlaka yoyote yale ya kumfesi na kumfukuza humu ndani. Kama unaona ni rahisi, amekaa pale sebuleni kwenye kochi, nenda ukamfukuze, usinipe ubaya kwa ndugu zako.
Tatizo unashindwa kunielewa kitu mke wangu. Mbona zamani alikuwa anakuja na kulikuwa hakuna shida ya aina yoyote ile. Lakini mimi ninachokitaka ni taarifa. Nahitaji anipe taarifa mimi kama brother nakuja nyumbani sawa sawa, sio aje kiolela olela tu. Kwa nini unashindwa kunielewa katika hilo? Sasa nahitaji unielewe kitu kimoja tu. Na hii ni amri, sio ombi. Sitaki kumuona Shenzo hapa ndani. Na kama ikitokea amekuja bila taarifa, basi mfukuze.
Siwezi. Yule ni ndugu yako. Nawezaje kumfukuza? Gozi, nitampokea Shenzo muda wowote atakao kuja humu ndani, kwa sababu mimi ni mke tu, sina amri ya kuweza kumfukuza Shenzo hapa.
Siri ya ndoa ni Kimya cha mwenzio, kushika mkono wakati maneno yanakosa. Siri ya ndoa ni kulea moto chini ya majivu, kusema nipo hata kesho ikiwa ngumu. Ah, siri ya ndoa.
Hebu niache Shenzo.
Asubuhi ukichelewa,
Wewe ndio ulisema kuwa hunipendi mimi, huna time na mimi. Kumbe unampenda mke wa mtu. Sasa sikiliza, muda ule nilivyoenda nyumbani kwake, mume wake sikumkuta. Ila natumaini muda huo atakuwa kasharudi. Naenda kumwambia kila kitu. Naomba uniache.
Hebu ngoja Maua. Mbona unakuwa hivyo? Hebu achana na hayo mambo. Unajua ile ni ndoa. Sawa, utataka kunikomesha mimi. Utamwambia mume wake atanipiga, atanifanya chochote kile atakachojisikia. Lakini vipi kuhusu yule mwanamke mwenzio? Uone kama utakuwa umeletea matatizo. Akiachwa je? Haya, na utakuwa umepata faida gani? Uone kama utakuwa umepoteza kitu. Mimi nitamuoa yeye, alafu wewe utakuwa single.
Vyovyote vile Shenzo, mimi sijali. Tena unanichelewesha. Ngoja nipande boda kabisa ili niwahi.
Maua.
Siri ya ndoa ni kusema samani hata ukiumia. Siri ya ndoa ni kubaki karibu hata ukiwa mbali. Sio pete, sio sherehe, ni moyo unayouchagua kila siku upya. Hiyo ndiyo siri ya ndoa.